Yupo shemeji yetu.
Yupo poa, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mimi
Sio wala vinono weye.
unajua Bandago, mimi nilivyoona ndoa ya kwanza ya Janja imevunjika, alafu mahusiano yameanza muda mchache baada ya ndoa kuvunjika. I thought ilikuwa inaelekea kuwa ndoa nyingine ya Dogo Janja, lakini kuna time hapa katikati nikataka kujua anajifunza nini, na hii imesababishwa na alipopitia, yani
Yeah. Unajua mimi na yule bibi sasa hivi tuna almost 6 years. Mwakani tunachapa 7.
Si mchezo.
Yeah. Kwenye mahusiano kabisa yani.
Ndio.
Si mchezo.
Yeah, kwa hiyo nimekaa naye muda mrefu na nimejifunza vitu vingi sana. Nili-engage lakini process zingine bado. Lakini ni msichana ambaye ana deserve. Yani ana deserve kuwa mama wa familia, ana deserve kuwa mke, ana deserve kuwa mama watoto. Yes, kwa sababu nimeshampitisha pia katika nyakati ngumu za makusudi. Unajua wanawake hao sometimes lazima kidogo wapitishe kwenye nyakati ngumu za makusudi uone vipi atakuwa nami, bega lake mkono bado utakuwa hapa.
Au itakuwaje?
Kwa hiyo nimeona anaweza kuvuka vigingi na mimi, kwa hiyo ni mwamba.
Sawa.
Sasa ngoja kidogo Bandago. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kama tumeshamuona ni mwamba, process ya kumalizia ipo karibu.
Sawa.
Yes, process ya kumalizia ipo karibu sana, karibu mno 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 mno, haiko hata mbali kwa sababu kuna mambo mengi pia mazuri hapo. Yeah.
Sometimes Janja, unajua sawa si ni hip hop, ila inabidi tuwe tunawaambia vitu vizuri watu wetu. Hebu zungumza kitu chochote kizuri kwa niaba.
Yeah.
Queen Latoto bana, hii interview hii najua hajawahi kufanya hichi kitu bwana.
Yeah. Yeah.
Ila leo naye akusifie, yani jaribu kusema chochote tu kizuri kwa ajili yake.
Ili mwanaume akamilike na awe bora lazima kuwe kuna mama nyumbani. Ili mwanaume akamilike awe bora anahitaji upendo. Ili mwanaume akamilike awe bora anahitaji usingizi ambao hauna kelele.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes hawa viumbe wanaweza wakawa wanajua kabisa bana huyu yuko kwenye situation hii, hapa alitoa boko lakini siwezi kumsema akiwa katika situation hii. Acha ivuke, nitaisave, nitamwambia baadaye. Kwa hiyo mwanamke ni, nadhani mwanamke ndio nyumba.
So unadhani ndo nyumba?
Mwanamke ndio nyumba kabisa, kwa sababu wanatuangalia katika vitu vingi sana na pia wanatulinda.
Hakika.
Na sometimes pia unajua mimi nimejifunza kitu, yani sometimes unaweza ukawa hata na mtikasi wako umeuseti kabisa. Hii inatokea yani unaweza kuwa umeuseti kabisa huu hapa, yani kibunda hiki hapa kinakuja. Lakini ukipishana na bibi kidogo tu akimaindi, michongo inaenda kombo.
Upepo
Yeah.
Upepo unahama.
unakataa.
Kwa hiyo sometimes unapopata mwenzo wako basi huyo huyo badilishana naye jasho lako, kwa sababu wengine nao kubadilishana majasho la katoka kwa huyu kwa huyu ni mikosi magundu.
Kweli. Thank you.
Yes, kwa hiyo vijana tujaribu kuseto pia. Kanzu ni mpya ila mashendo wale wale.
Ndio wale wale tu.
Ndio.
Ni muhimu.
Unajua Janja, umeingia pia kwenye uhusiano ambao umekuwa na watu wamefahamu kwa wingi. Kuna kile umeingia katika uhusiano alafu ukaachana na mtu. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa hukuvijua kabla ya kuingia katika uhusiano, lakini baada ya pale ukawa umejifunza na sasa hivi una uhusiano mpya. Kuna vitu vya kurekebisha.
Yeah.
Kuna mwingine pia huenda yuko katika situation kama yako wewe.
Yeah.
Huenda kuna vitu ulivijua kabla na vitu vingine ukavijua baada.
Yeah.
Uhusiano kwa mwanaume ili uweze kudumu na mwanamke, ili uishi na mwanamke vizuri, umejifunza nini? Ili mwanaume wewe, jitihada yako wewe kama mwanaume, sawa, ili uweze kuishi na mwanamke wako vizuri, unaona
Yeah.
Safi.
vitu gani vya msingi sana vya kuvizingatia?
Safi.
Kwanza unajua vijana wengi kwa nini mahusiano yao huwa hayadumu? Vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na stress, wanaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kukomoa mahusiano yaliyopita. Yaani unakuta mtu yani hivi, yani mtu mwingine anakuwa kwenye mahusiano kwa ajili ya stress. So unakutana na mwenzako anakupenda, mwenzako yuko kwa ajili ya stress, anavuka kipindi cha mpito anasikilizia huku mambo yataseto, huku mambo hayataseto.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kijana kama kijana, pia cha kwanza ni kuweza kujiridhisha kwa mpenzi. Wewe kuwa muwazi. Unajua mwanzo wa picha pale ndo kuna foundation. Unaelewa? Pale mwanzo wa picha ndo kuna foundation. Kwa mfano, mimi na mwanamke wangu tulivyokutana, yeye alikuwa na mahusiano yake ambayo alikuwa yameisha na stress, ya kwangu mimi pia alikuwa yameisha na stress. Lakini hatukuweza kuingia kwenye mahusiano, tulikuwa marafiki na mimi nilikuwa namshauri hadi arudiane hivi hivi, ananishauri, unaelewa?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku tukawa tunaona sisi ndo tunapeana time, kuna chemistry tukaitengeneza, unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa hata kutokea ni nini, kutokea tu kwamba tumepigana sound, ilitokea tu, yani kuna moment, unajua mapenzi ya moment.
Ndio,
Yeah.
So yani inatokea tu moment.
ndio.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo lazima usikurupukie jambo.
Mhm.
Vijana wengi sana huwa wanaendeshwa na mifumo ya kihisia, lakini hawana maono ya kihisia. Yaani kwamba pale naenda kuumia pale.
Mm.
Unaona, unaweza ukawa unaona hii,
Janja, yani unaongea mpaka nahisi unanidai lunch.
unaelewa?
Tari,
Yaani
Unaona kama unaongea na mtu mzima mpaka kuzidi
ndio. Ndio.
Nahisi kama unanidai lunch.
umri.
Naona ukuaji mkubwa sana kwa Janja.
unaweza ukaona kabisa hii hapa ni moto, lakini kutokana na ulichopitia unaamini hii inaweza ikapoa.
Mm.
Vijana wengi wana tabia kujiridhisha afu bila kutokutaka ushauri.
Mm.
Sasa pale unajua kuna maamuzi, hawaongei na sauti ambazo ziko ndani yao.
Ndio.
Mm.
Wanaongea na nafsi zao, bana, mimi hapa mimi baridi tu. Ushaumizwa sana bana, mimi baridi. Hata vijana wengi wanaingia kwenye miadarati, vitu vibaya ni kutokana na stress kama mi baridi tu bana, liwalo na liwe. Yaani watu wengi wanapoteza, yani hata unasikiaga sijui msanii ameoa amepotea, hamnaga kupotea, ni wewe mwenyewe unavyojiseti tu. Huyu hapa Jay Junior ameoa kitambo, huyu hapa
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
yupo kwenye mfumo, yupo kwenye namba,
Yes.
Mm.
jezi inasoma uwanjani.
Ndio.
Mm.
Ngoma inakimbia.
Unaona bwana?
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni wewe ambavyo unavyoweza kujiwekea, lakini ili uweze kudumu na ulichonacho, sawa, ili udumu na ulichonacho lazima sana lazima pia uwe na misingi sana.
Mhm. Mm. Mhm.
Sometimes
Mm.
reactions huwa bana, mimi naamini sana katika reactions. Unajua, hebu imagine, unajua kabisa huyu kanitendea ubaya na anajua kabisa, anajua mimi nimemtendea ubaya, afu mimi nimereact poa, nimesmile nini, afu narudi. Unaona watu wanakimbiaga nyumbani zako, wana jamaa anataka kuniua, nimekutana nini?
Mm. Ukilala naye unahisi anakufunika na mto kabisa.
Ana njama gani huyo?
Unakutana na mtu ni uga na smile. Kwa hiyo mfanye mtu, kwa sababu mimi na wewe tumetoa vijana wengi tunatoa na madisco kwenye mashisha, kwenye manini.
Mm.
Ndio.
Huwezi kumtoa mtu huko alafu uje utake kwenye mfumo wa kiustadhati.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Kasema Mungu, kasema Mtume.
Ni kitu kigumu sana unajua.
True.
Kwa sababu mwisho wa siku mimi leo hii naweza nikawa sawa, kwetu kuna misingi nini nini, labda hivyo watu wanaweza kaniona, lakini mwisho wa siku wewe nimekutoa, ulikuwa unatoka out na rafiki zako. Mimi sitaki kukuzuia wewe kutoka out na rafiki zako.
Mm.
Naelewa.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Nitakuwa nakusindikiza mara moja, mara mbili, mara tatu, nne, tano, nitakuwa nakuruhusu.
Naelewa.
Mm.
Utakuwa unaenda unarudi uko vibe, utarudi nitakufungulia, nitakuwa na smile. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, wewe mwenyewe tu kibinadamu
Ndio.
Mm.
utaanza tu kujisikia vibaya, unaona da mwana unajua ana maindigi wala nini,
Ndio.
Mm.
narudi nini na nifungulia. Kwa hiyo mwisho wa siku kumbadilisha mtu ni kutokana pia na reaction zako.
Mm.
Na ndo maana mtoto wa kibongo anaweza akamsikia baba yake anamwambia mama yake unawashwa.
Eh.
Unaelewa, ni kitu kibaya.
Mm. Mm.
Lakini mzungu ana namna ya kumuelewesha. Kuna familia zinaeleweshwa jinsi ya kulelea nini
Mhm.
Watoto.
watoto, kuna vitu sio vya kuongea, kuna jinsi ya kumuelewesha mtoto, unaelewa?
Nakuelewa.
Mm.
Na ndo maisha hata kwa binadamu ndo kuna jinsi ya kuongea, ni kuna lugha tu ya kuongea na mtu.
Yes, that's true.
Mm.